Kama Mungu hajaamuru uguswe. Hayuko mtu anaweza kukugusa kama Mungu hajaamuru uguswe. Mungu tuliye naye ni Mungu anayemiliki mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kuugusa kama Mungu hajaamuru uguswe. Namzungumzia mtu gani? Huyu ambaye hapaswi kuguswa mpaka Mungu aamue uguswe. Ni mtu huyu aliyekubali kumfuata Yesu, kudumu naye, kuishi naye bila kuwa na shaka naye. Katika vitu vya kutisha, mdomoni utajwa Mungu, moyoni hayupo. Huyu mtu ataguswa kwa sababu sio wa Mungu. Na tumeingia kuna shida, wengi waliguswa wakiwa kanisani, tukaamini wako na Mungu, kumbe hawako na Mungu. Halo? Lakini sisi sote ni mashahidi tusomapo Biblia. Shadraka, Meshaki na Abednego, kina Daniel, kina Ayubu na kadhalika. Na Yesu Kristo, kama mnakumbuka, alisema hakuna mtu yoyote awezaye kuniondolea uhai wangu isipokuwa mimi mwenyewe. Haleluya. Kwa msingi huo alikuwa anaweka rekodi sawa kwamba hayupo mtu anaweza kumguswa kama Mungu hajaamuru. Yesu ni shahidi wa kwanza. Kuguswa kwake ni ruhusa kutoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kumgusa. Na kuna kipindi walitaka kumgusa kabla ya majira na nyakati, alipita katikati yao. Haleluya. Kama kuna kipindi kanisa linahitaji mwelekeo mpya duniani, linahitaji mtembeo mpya duniani, ni sasa, kwa sababu wale waliotakiwa kutawala wametawaliwa kiroho na kimwili. Halo? Yesu na asifiwe. Kristo Yesu na asifiwe. Ili kuleta mabadiliko chanya ndani ya kanisa na maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa dhati kabisa, kila mmoja anapaswa aelewe kwanza, Mungu aliyemwamini na anayemwabudu ni Mungu mwenye uwezo kiwango gani kwenye maisha yake. Si kila chozi linamaanisha kwamba mtu ameshinda au ameshindwa. Mengine ni machozi ya uchungu. Ukitaka kusafiri na Mungu, ukitaka kwenda na Mungu, anza kujua na kufikiri Mungu ni nani na anataka nini. Na unaweza kufika kwa sababu umefanya maamuzi. Watu wote waliofanya maamuzi wanafika.
Nataka nisikuhubiri injili ya kusema tu twende kwa Yesu. Nataka nikuhubiri injili ya uwezo wa kujisimamia, kutembea na kufika. Ili siku moja hata kama Gervasi asiposimama mbele yako, hata kama nisipokuwepo katika maisha yako, lakini Mungu yupo kwenye maisha yako. Hata kama nisipotamka neno kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako, kwenye kazi yako, lakini Mungu yupo kwenye biashara yako na kazi yako na mifugo yako. Kwa unahitaji uwe mtu mzima ambaye huwezi kulialia nyakati zote. Unahitaji kuwa mtu shupavu. Unadhani ili uwe shupavu unatakiwa uweje na ufanye nini? Kwanza lazima uwe na msimamo usioyumba katika safari yako na Mungu. Uwe na msimamo usioyumba ili kutengeneza ushupavu. Nazungumzia kwamba hakuna mtu anaweza kuguswa kama Mungu hajaamua. Nothing. Haiwezekani. Haiwezekani. Ushupavu. Kanisa la leo linataka ngonjera badala ya ukweli. Linataka faraja badala ya neno la Mungu. Linataka upendo wa kutengeneza kuliko upendo wa Mungu. Hawezi kutokea na hawezi kuonekana Mungu kwenye nyakati na mambo kama hayo. Kwa ili Mungu awe dhahiri, lazima uwe shupavu. Shupavu sio goigoi. Mtu jasiri unaweza kuhubiri habari njema za mfalme wa Mungu. Watu wengi wanataka hela. Mungu awape. Mungu agawe hela kama fomu za kugombea. Mungu ubariki wampendao. Wampendao wale wazishikao sheria zake. Na usisahau tafsiri ya neno injili ni ukombozi. Unakombolewa kwenye nini? Maana kuna tabu au shida au jambo lililotaka kuangamiza. Yesu angali anaishi na anadumu vizazi na vizazi. Haleluya. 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 Na ili Mungu akusaidie na akufikishe, lazima ujue jinsi ya kusimama na yeye kuliko kuegemea mahali. Badala ya kusafiri na Mungu wakaegemea mahali. Ndio maana kanisa la leo, utanielewa, asipokuja kusali Mama Josephat na yeye aje, huyu mtu bado hajawa na uwezo wa kujisimamia na kusimama na Mungu. Bado kuna kitu anakitafuta. Hatusali kwa sababu fulani anasali, tunasali kwa sababu kila mmoja anatakiwa asali mbele za Bwana. Watumie wachungaji kwenye WhatsApp zao, Kabla ya ukitaka watumia kwenye WhatsApp sawa. Ukijifunza Mungu ukaishi naye tofauti, maana yake hautapata matokeo. Sikiliza, Yesu alisema, sikiliza, mtakuwa mmelala wawili. Kama umejiegemeza kwa mtu, sahau Mungu kukuinua. Mtakuwa mmelala wawili, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Alikuwa anatufunza jinsi ya kujitegemeza kila mmoja kwa Mungu na kusimama naye. Unaweza uko tayari kusimama na Mungu. Mtu anaenda kanisani, asipomwona fulani amefika hawezi kuabudu vizuri, ana matatizo. Bado hajawa na uwezo wa kujisimamia kama yeye mbele za Bwana. Na usisahau ujumbe wetu wa wiki, kimbizana na kusudi, wito ulioitiwa na Mungu peke yako, kwa sababu kuna kiti cha hukumu hamtoulizwa wawili, utaulizwa peke yako. Hautojitetea. Kuna mmoja alinikwamisha, wewe ndio utaonesha ulikwamisha mambo. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Yesu na apewe sifa, watu wa Mungu. Yanawaingia. Ndio maana kanisa hususa la kilokole linaweza kukosa malengo kwa sababu hawako watu wa kudumu kwenye kanisa, wako watu wa kupita. Mwambie mwenzako umefanya maamuzi kusali glory. Mwambie tena. Pamoja na msaada ambao Mungu amekusaidia kutoka mahali fulani kufika mahali fulani, lakini je, yako maamuzi ya dhati yatokayo ndani ya vilindi vya moyo wako ambayo umeshafanya kwamba iwe mvua iwe jua, sitobabaika, sitoyumba, nitabaki hapo. Hakuna gari linalokwenda bila kupanda mipando na kupita kwa mabonde. Hakuna. Hakuna kanisa linaloenda bila kupanda milima na mabonde na kushuka. Hakuna. Kwa unapofanya maamuzi, manake uko tayari kukabiliana na kila kitu kinachokwenda kutokea kwenye safari yako. Na nilishasema, ukikwepa changamoto, sahau kufanikiwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Si kila anayepigiwa makofi ameshinda. Wengine hupigiwa makofi kwa sababu ya kutiwa moyo. Na wewe ni shahidi wa hayo. Haleluya. Wengine hupigiwa makofi kwa sababu wanampongeza aliyeshinda. Mungu wa mbingu na nchi asimame na maisha yako. Ila hali ya kujitambua kwamba wewe ni nani, unafanya nini, unakwenda wapi, lazima iwe ndani ya moyo wako. Halo? Mwenzako upo? Ndio maana nimesema urekodi, kwa sababu itakusaidia hata kesho. Na naomba nikusaidie.
Msingi wa maisha yako na safari yako usijengwe katika watu uliowasaidia, bali ujengwe katika Mungu. Uliowasaidia leo, kesho anakugeuka. Hawataki tena. Yesu asifiwe. Msingi wa maisha yako au utumishi au wito usijengwe kwa watu uliowasaidia, ujengwe katika Mungu.